Hichi ni kisiwa ambacho kinasadikika kimetumika, kina zaidi ya miaka 300 kurudi nyuma. Kama unavyokiona ni baada ya kwamba kina matumizi makubwa, kwa hiyo kimejaribu kutengenezewa ili kiweze kutoa huduma vizuri zaidi. Sijui walifanyaje kukitengeneza, lakini kimetengenezwa vizuri na kwa ustadi mkubwa. Na kule chini unapoona ni mwamba ambako wanasema maji hayakatiki wala maji hayaishi, ndio huko wanapotokea, na hakijawahi kukauka, ila msimu wa mvua ndo maji huwa yanaongezeka. Na maji yako mbali sana na ni hatari sana kama unavyojaribu kuona. Watu wanasimama katika edge ya nani na kujaribu kuteka maji. Nadhani kwa wewe ambaye hujazoea hapa, basi ukifanya zoezi hili ndani ya muda mchache tu tayari unakuta chini ya kisima kule. Kisima kirefu na ni cha muda mrefu na ni kipana sana.
Za asubuhi. Huyo ndo mwanao? Huyo ndo mwanao? Mbona kama sio kweli?
Mwanangu huyu.
Kabla ya visima vyote hapa kijijini kilikuwa hichi ndo cha kwanza.
Jambo mwenzangu. Vipi hali?
Itakuwa hivyo.
Jaza maji mwabebe maji. Jaza maji na jimabebe. Anajaza enda kusuka.
Mama
Tauba.
Mama
Acha. Namuona naisikia sauti yake hiyo. Ona
Hadha bi'run amiqo alladhi yaqa'u bijazirati Kilwa Kisiwani fi muhafadhati Lindi watani Tanzania.
Kabebe naogesha nini?
Tunaoga asubuhi.
Weka huko. Kuoga bila sabuni ah.
Ya baridi hata sibandike.
Jaza na chuja na kabisa ndani. Elobaki anaoga maji.